Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tuliokuwa mbele yenu sisi ni timu ya hamasa. Timu ya hamasa kwenye ngazi ya kitaifa. Tupo kwenye kampeni kubwa kabisa ya kitaifa, kampeni ambayo inaratibiwa na wizara yetu ya afya, kampeni yenye maelekezo kutoka juu kwamba kufikia tarehe 31 mwezi wa 12 kila nyumba iweze kuwa na choo bora na kukitumia, lakini pia watu wao wameshajua kunawa mikono kwa maji safi na sabuni. Imezungumzwa na Mheshimiwa Rais, imezungumzwa na makamu wetu wa Rais, imezungumzwa na Waziri Mkuu, lakini imezungumzwa na viongozi wetu wote, kila kiongozi. Kwa nini tunafanya kampeni hii? Tunafanya kampeni hii, viongozi wangu, kwa sababu serikali inatumia gharama kubwa sana, inatumia fedha zaidi ya shilingi bilioni 300 kwa mwaka kwa ajili ya magonjwa ya milipuko, kwa ajili ya magonjwa ambayo sisi wenyewe tunaweza tukayadhibiti na hizo fedha zikaelekezwa kwenye mambo mengine.
Washukuru sana timu nzima ya Mpoto kwa kutuchagua na kunichagua mimi kuweza kuja hapa kuhitimisha kampeni hii adhimu ambayo imeongozwa na mjomba Mpoto na ikiwa na kauli mbiu ya usichukulie poa, nyumba ni choo. Na kwa lugha nyingine ya Kigogo ambayo wanasema kampeni hii kwa lugha ya kifupi imeitwa BCC, kwa maana ya Behavioral Change Communication. Kwa maana kazi kubwa iliyofanywa na timu hii ni kuhakikisha wanabadilisha maisha yetu kwa kuhamasisha, kuwaonyesha umuhimu mzuri wa kutunza mazingira, lakini zaidi katika nyanja hiyo ya choo. Sote tunakumbuka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais John Joseph Pombe Magufuli, ndiye aliyekuwa kinara wa kwanza kuhakikisha anaanzisha kampeni hii kabambe ya usafi wa mazingira, ikiwa ni sambamba na sehemu hii ambayo anaitoa ya usafi wa vyoo, na alihamasisha katika kila mwezi tuweze kuhakikisha tunafanya usafi wa mazingira yetu. Lakini kwa namna ya pekee sisi jiji la Dodoma niwapongeze viongozi wote kwa namna ya pekee, kwa sababu walihuisha hiyo na kuhakikisha kwamba katika kila Jumamosi tunafanya usafi wa mazingira, ikiwemo upatikanaji wa vyoo bora, na kuhakikisha kwamba elimu hii ya usafi kwa ujumla na kuhakikisha kwamba watu wanaosha mikono inawafikia wananchi na kuweza kuhakikisha tunatokomeza magonjwa haya ambukizi. Ndugu Mpoto na timu yako, karibuni tena kwa uzinduzi na kufanya kazi hii tena ambapo mtawiwa na Mwenyezi Mungu kuweza kuhakikisha mnahamasisha wananchi kwa namna hii. Lakini hii mnapeleka ujumbe kwa wananchi wetu wa Dodoma ambao tunawapenda sana. Tusisubiri mtu mpaka atoke Dar es Salaam mjomba wetu aje kutuhamasisha kuhusiana na namna bora ya kuwa na usafi kwenye vyoo. Katika mkoa wetu wa Dodoma, takwimu zinaonyesha kwa kipindi cha Aprili hadi mwezi Juni mwaka 2010, jumla ya kaya 24,000 zilikuwa hazina vyoo, kwa maana ya kuwa na vyoo bora. Lakini kwa kipindi cha Julai hadi mwezi Septemba, kaya zimekuwa na vyoo na zimekuwa zikipungua kufikia hadi sasa kaya kama 10,000 hivi ndizo ambazo zina vyoo lakini hazina vyoo bora. Kwa hiyo hamasa inaendelea na juhudi zinafanyika ili kufikia tarehe 30 ya mwezi Disemba 2018, kwa maana ya mwezi huu, kaya zote ziwe zimekuwa na vyoo. Nimefurahishwa kusikia kwamba umesainisha wakuu wa wilaya mbalimbali katika jiji letu la Dodoma, lakini pia hasa hususan mkoa wa Dodoma. Umewasainisha mkataba, na leo hii katika wilaya yetu ya jiji la Dodoma nayo itasainishwa mkataba kuweza kuhakikisha kwamba tunaweka jitihada kubwa ya kufikia lengo hilo ambalo tumejiwekea, ikiwezekana kwa 100% kuwa na vyoo bora. Lazima tufikie hatua hiyo mbili, tuifute kabisa kuweza kuhakikisha kwamba watoto wetu hawafi tena kwa magonjwa ya milipuko. Kwa hili tunakuhakikishia ndugu yangu Mpoto kwamba usiwe na wasiwasi. Kuwa na wasiwasi na maeneo mengine, lakini sio Dodoma. Tutaendelea wenyewe kuhakikisha sheria ya mazingira ya jiji la Dodoma inasimamiwa vilivyo. Lakini vile vile tutasimamia na kuhakikisha kaya zinazotuaibisha kwa kutokuwa na choo bora tunazichukulia hatua na kuwafikisha mbele ya mahakama ili sheria ichukue mkondo wake.
Make your day right. Gilly Bonny Online.
TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.